Goli sita, goli nne, goli tano. Shida iko wapi? Lakini ndo kawaita pale project ya uwanja. Ni uongo.
Kwamba anasema mnadanganywa, ilibidi muoji kocha na pamoja na Young Africans kufungwa.
Kwanza mbona ana hasira sana?
Mna hasira, nimemuona pale Dosa mmemtikiza kama mwembe.
Ili sasa Na anakuambia Yuko hospitali mpaka sasa hivi.
Nimemind kishenzi. Bwana Mchome si hatumtikisi. Mchome mko nayo, mnasafiri nayo kila siku mpaka mnakolala.
Yuko hospitali mpaka
Mkienda toilet mnaenda na Mchome. Si mbona tulalamiki?
Yuko hospitali.
Na nyinyi mtaenda hospitali muda wote. Sio hiyo tu Dosa. Na nyinyi mtaenda hospitali. Kwa nini mnyanyase?
Mfuateni Dosa yuko hospitali.
Nyinyi nyuma mwiko na lile nyuma mwiko. Kwa hiyo yeye ana baba asije pale. Project ya uwanja yeye mtoa haimfai.
Anakuja kufanya nini?
Kwa nini mmeenda kufanya nini pale?
Kamuulize Godi.
Wewe umezaliwa Yanga?
Wale wamepiga Godi.
Wewe Yanga umeikuta na utaiacha. Kwa nini mjione kwamba nyie Yanga mnajua sana? Sasa kama Godi kitendo cha kupewa wewe kikundi cha mwenyekiti wa influence, basi ndio unajiona wewe ndio Yanga. Wengine sio Yanga. Hakuna kitu kama hicho.
Sasa huo ni ubini wake.
Acha utashi.
Huo ni ubini wake.
Ule ni utashi. Ah, unaenda kumkaba koo ukimuua.
Akome.
Ah, ngoja ukimuua.
Anakuwa na mtu Na alikuwa anamuua kweli.
Wewe familia itakuacha. Kwa sababu kamkaba kwenye koo anamtikisa kama mwembe. Maana yake nini?
Kama sio sisi kuingilia kati. Saa hizi nenda utamkuta Aga Khan
Ndio nisikilize kile alichokifanya pale kwa mashabiki wenye akili ndogo, kile watakisupport. Kwa mashabiki wa mpira wenye akili ya kutosha, kile hawezi kukisupport. Mchome kila siku anakanyaga Simba kila siku na wako naye, wanasafiri naye kila mkoa.
Kampigeni.
Walienda naye mpaka Malawi.
Na nyewe kamkabeni.
Sisi mbona tumemwacha? Huu ni mpira.
Ngoja.
Kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake.
Ngoja, ngoja.
Wewe una haki ya kutoa maoni yako na mwingine ana haki ya kutoa maoni yake.
Basi, twende taratibu, taratibu.
Sasa yeye Godi anamtikisa yule, yeye kwenye Yanga nani?
Yule mwembe.
Kazaliwa Yanga kaikuta Yanga 35 yeye hata babake hajazaliwa muda huo.
Sawa, twende taratibu.
Sasa kwa nini ajione yeye Yanga sana? Ache utashi. Huu ni mpira sio mashabiki.
Wewe kama una- ngoja, twende basi taratibu.
Mimi mwenyewe huwa napiga viongozi wangu, napiga upande wa pili. Si mimi si Simba. Nahitaji maendeleo ya klabu yangu.
Bwana, huyu ameumia sana.
Lakini hao wanaitwa wanapewa 2000 ili wakawatikise kina Dosa.
Ameumia sana kutingishwa kama mwembe wa uwani.
Ah, nimeumia kweli. Wewe kama mwembe unatikisa manake.
Sasa mimi nikwambie tu kama inakupendeza mpigie simu, yuko hospitali wenye Yanga yao, wenye wananchi wenye hasira kali wamemtikisa kama mti wa uani na ametikisika, yuko hospitali. Kama ikikupendeza, waambie wana Simba wenzako mwende hospitali, mwende mkampe pole. Kama haijakupendeza, yote kwa yote, masuala ya uwanja wewe hayakuhusu. Hayo ni ya kwetu.
Relax, ya, sio shida.
Pale kuna uwanja babu.
Relax. Hakuna.
Kuna uwanja pale.
Hakuna.
Pale mnaenda kutengeneza bwawa la kufugia vyura tu.
Sawa, hivyo hivyo vyura tutakula supu.